Hebu tuangalie.
Jaribu.
Ah, ah, wewe Mama Gift.
Sasa
Nyamaza wewe. Wewe.
Mama Gift. Mama Gift.
ah.
Nipatie kibeti yangu hata ufiki bei ya hiyo kibeti.
Fanyeni hivi.
Mama Gift.
Fanyeni hivi.
Nipatie kibeti yangu. Nipatie kibeti yangu wewe
Fanyeni hivi.
Take the high road.
kijana.
Na
Okay.
Anafika bei ya hiyo kibeti.
Eh?
Usimpe anagonga mtu.
Hiyo maneno usiongee tena mama.
Usijiloe kilafu kirefu.
naomba hivi.
Take the high road.
Mtoto ni wangu. Usiongee tena kuhusu.
Naomba hivi. Angalia, naomba hivi mwanangu. Kaa hapa.
Si wako.
Always take the
Kaa hapa, kaa hapa, kaa
Huyu
high road.
hapa.
mtoto ni mchaina.
Kaa hapa mwanangu.
Huyu mtoto ni mchaina.
Ati mchina.
Jua lizaa wako sura mbaya sasa unaona.
We, tukubaliane jambo moja.
Jua lizaa wako sura mbaya.
We sikiza.
Au kuona anafanana na Irene?
Nikuulize.
Hafanani.
Nikuulize una uwezo? Nikuulize una uwezo?
Mm.
Unaweza mfungie kwa rumu fulani tukaongea.
Juu mimi nakujua kama nani?
Hawezi, hawezi, hawezi hata
Ama
Unaweza muondoa tu kidogo tukaongea.
mgusa. Hawezi hata mgusa.
Sawa, mumwambie basi anifungie.
Baba Gifti, nikubalie nimuingize huko tuongee.
Wapi?
Tutaongea maneno mengine mzuri.
Kwa room ya nani? Wewe
Wapi?
Kama tujajifungia
usikose,
Wapi?
wawili.
atolewe nje.
Nikubalie.
Nje.
Wapi?
Kwa kitanda.
Tafungia kwa choo.
Si
Hata wafungie kwa gari yako.
Tafungia kwa choo.
Kifungu ya
mfungie nje.
Ama
gari nitakupea kwa mfungie kwa gari, gari kwa hapo.
acha nimweke store basi.
Hapana. Hapa hapiti.
Hata niweke stop, kwani mimi ni nini?
Kwani nini?
Siwe ni mizigo.
Yaani mpaka unaogopa. Enda uachie soja
Ni mizigo.
Oh, kwa hivyo hivyo ndio namaanisha.
akuchungie.
Ashakuwa mzigo.
Enda Baba Gift, enda uachie soja
Ufa.
Haina shida, pia ufa pia ufa hii ufa ikiwa hapa
akuchungie.
Baba, umeniambia hivi.
ndani ya nyumba kuna venye nakusaidia. Kwa hivyo acha nikue ufa.
Kuwa na bibi wawili si mbaya. Sawa. Naomba tu nibarikie.
Aha.
Nibarikie huyu.
Sasa
Wabariki nini?
Aha, mwambie basi.
Anibarikie nikuwe na bibi wawili. Wewe ndio ulikuwa unakataa.
Mwambie.
Umeona baba tuko naye, baba tuko naye.
Hebu zima hiyo ufa kwanza.
Nimeshindwa.
Huyu mzee wangu hawakubariki.
Pande moja ina nguvu.
Zima ufa. Utazima ufa?
Mm.
Zima hiyo ufa.
hebu nikwambie mzae.
Zima, kama unataka kunisikiza mimi, kama unataka baraka zangu zima ufa.
Hey, hey. Sasa acha tu nikwambie hiyo ufa izimiki.
Ifanye hivi.
Unamaanishaje baba?
Si mimi ndio ufa lakini hiyo ufa
Nasemaje?
Mm.
Umwambie anyamaze ama ongeeni nyamaze mimi.
izimiki.
Wataka nani ongee?
Baba huwezi nyamaza huyu aongee.
Aha.
Sauti yako ndio inafaa itangulie kwanza baba.
Ah, mimi nimenyamaza. Mimi nimenyamaza, ongea.
Hebu tuone, chukua hatua fulani nione unamaanishaje.
Advice zako. Mimi nimenyamaza.
Hatua ya kumgonga?
Mwambie ongee kama mwanaume.
Aidha anyamaze ama mimi ninyamaze. Vitu viwili.
Mm. Baba ongea.
Haya.
Utanyamaza wewe.
Sikizeni. Msikize kwa makini, kwa makini.
Baba ameona mengi.
Hivi.
Sawa, bora ongea ili kitu ni utu.
Hivi.
Mimi najua utanyamaza wewe. Kama nikunyamazishe.
Hivi. Sikiza, naomba usikize kijana wangu.
Baba.
Ukitaka kuoa bibi hata watano,
Mm. Mm.
utajipima na sheria, ikifaa sawa.
Sheria gani?
Ukiangalia kama ni Qur'an wasoma ama wasoma Biblia, ikifaa kwako sawa. Lakini ushasikia wajukuu wakisema nini? Ati majuto ni mjukuu.
Mm?
Ushasikia?
Wanasema?
Mimi nakungojea nyumbani uje kama chura.
Mm.
Albanas usisikize.
Unasikiza kizungu? A frog does not run in daytime for nothing.
Mm. Yeah. Yeah.
Ina run for a reason. Kwa hivyo nakungojea nyumbani utakuja. Kwa sababu sababu iko hapa. Ushanipata?
Kwa hivyo mimi ndio shida.
Kama utanielewa utanielewa.
Baba leo unatumia methali.
Naomba unielewe vizuri kwamba ushaelewa.
Mwambie if you know you know. Okay?
Sasa nitakuja na yeye ama nitakuja namna gani?
Eh? Albanas umesikia?
The day you run, I will know the reason.
Mm.
Nitajua sababu gani ambayo inakufanya ukimbie.
Na sio kwa maji.
Sababu umekaa sana bila kukimbia ukiwa kule. Nimekwambia ile siku utataka kupumzika, utapumzika hapa.
Kwangu ako na amani na haja complain.
Ndio nakuelewa sasa baba.
Hapa bana ndugu yangu, hapa, hapa.
Kwangu ako na amani na haja complain.
Hapa rudisha hizo ufa kwa duka.
Wacha kwa Kipchoge tuone.
Beba na risiti.
Atakuwa Kipchoge tuone.
Mbona hizi hazijarudishwa?
Kama ningekuwa nimeenda
Ile ufa kubwa irudishwe.
Ananyamazagi wewe.
kwao ningejua.
Ile home theater kwanza irudishwe.
Anakuwa kwanza hata.
Mimi ni ufa ya kawaida, ile home theater irudishwe.
Baba unyenyekee kwa baba tubarikiwe.
Huyu alianguliwa na kuku, hakuzaliwa.
Wewe unazidi nini?
Sitaki baraka zake, huyu ni nani sasa?
Angekuwa amezaliwa angekuwa na wazazi.
Hutaki baraka zake.
Ashakwambia hataki baraka za wazazi.
Sitaki baraka zake, za kwetu zinanitosha.
Hataki baraka za wazazi wako. Sipeleke kwa wazazi wake.
Wewe hiyo si fadhe hiyo home theater mrudishe kwa duka.
Baba nibariki na yule. Nibariki na yule.
Mimi nishabarikiwa na baba.
Kwani home theater? Mimi nikiwa ufa ni home theater.
Kila siku.
Kuanzia leo mwanangu, angalia,
Hatutaki baraka za?
Hataki baraka za kwenyu.
angalia, hataki baraka.
Amesema hataki baraka za kwetu. Hataki, amesema vizuri.
Ashakwambia.
Haya, sikizeni amaanishaje. Acha nikwambie kitu, anamaanisha hivi. Wakati bibi yako anapoongeleshwa maneno yasiyofaa na babake ama mamake, kas ikiingia kwa bibi, ingia pamoja na wewe mwanamume na masuruali yako na watoto wako.
Mara mavazi, mara nini, kila wakati mko na jambo lipya la kuwa mkimchunguza, mkinichunguza.
Upo? Upo? Nataka uelewaje?
Kwani wananichunguza kila wakati?
Nataka uelewaje?
Leo ni mavazi, kesho sasa mtasema nini?
Mimi utajishikilia sana mama wakati wote anapoongea huyu, chukua hiyo ni speaker za jirani.
Haina shida, wacha zikuwe za jirani, lakini leo ziko kwako.
Kwa sababu usimweke kama maanani, hawezi kuwa family.
Leo ziko kwa familia yako.
Hawezi.
Kwa hivyo nakwambiaje mwanangu, huyu kama ako hivyo, Mimi naona tukimkataa sana, hata ukiturudia tena tutamkataa tu.
Usinikubali. Usinikubali. Usinikubali.
Ukraine na Russia hii.
Sasa mimi sasa ndio Russia.
Ndugu yangu aleta vita, aleta vita huyu.
Sasa mimi ndio Russia ile kali.
Unajua?
Aleta vita.
Sasa unajua mimi ndio Russia, nyinyi mlikuwa Ukraine.
Baba Gift, unyamazishe hiyo kitu yako.
Mungemuongeza mdomo kidogo,
Unyamazishe hiyo kitu yako.
Funika hiyo bakuli wewe.
angetupasua masikio. Au mungemuongeza mdomo
Acha kumuita
Yangu
kidogo atupasua masikio.
Nyamaza.
ni mdomo lakini yako ni bakuli.
Hii si kitu.
Wewe.
Ni nini?
Huyu ni bibi yangu.
Unafurahi kujibishana na babako?
Mimi nabishana na wewe.
Albanas.
Afadhali mngemwekea ugali aongea kila ugali.
Mnabishana.
Tuwe tunaweza
Na nyinyi midomo
Sasa nyinyi
ongea bwana.
zenu mweke maji.
mnabishania nini? Nyote nawapenda na watunza vizuri.
Ushaona? Sauti kubwa.
Ama mnatakaje nyinyi?
Tuomba hivi.
Hebu ambieni baba kabla hajaanza.
Angalia.
Albanas.
Swali langu mwamuuliza hebu ongea naye.
Albanas. Hebu nikuulize Albanas. Albanas, I'm talking to you.
Listen up.
Eh?
Nothing ma.
Ah,
I'm talking to you. You took other, listen, you took other parents to your so-called wife.
Nothing ma.
So the same thing, take this wife to the so-called parents.
She's my wife.
Period.
some other damn parents.
Okay? Period. Kwa hivyo pressure yenyewe hatutaki. Tujai kunywa za pressure. Tujai kunywa baba madam.
Ah, tuja kunywa hata soda kwao.
Hatutaanza saa hii.
Mamake hata tuja letewa picha yake.
So you are trying to disown me.
Hatutaanza saa hii.
Mom,
Umesikia? Hatutaanza saa hii. Tumeacha kazi zetu.
are you disowning me?
I'm not disowning you. I just said the way you disowned us, took other parents to her
Ah.
I didn't disown you.
house, the same way, take her to those parents.
Unyamaze waambiwe. Wewe si mjuaji wewe.
Okay?
Ah, mwambie.
Okay. Take her to those parents, not us. Mahali si tulitoa.
Mrudishie wazazi ambao walikusaidia kumleta.
Ehe, hivyo.
Wapeleke,
Peleka huko, peleka,
Alafu wewe ana
mpeleke kwa boma yao.
peleka huko.
makosa gani huyu?
Huyu ni wetu.
Hana makosa, si ni bibi yako.
Angalia, huyu wetu tulimwona, twajua wazazi wako. Lakini huyu wazazi ambao hatumjui, hatuwajui.
Wacha Kate akae hapa.
Kumchukia huyu ni kama
Na
Hakuna
kumchukia huyu.
hamutawahi wajua.
kumchukia, hatumjui.
Hamutawahi wajua.
Ukishanipenda nipende na watu wangu wote.
Utachukiaje kitu hujui?
Eh?
Angalia.
Ukishanipenda nipende na watu wangu wote.
Si kumchukia.
Mbona?
Utachukiaje kitu hujui?
Sikiza, hao wazazi ulipeleka kwa mahali, mchukue ulipeleka hao.
Hatufahamiani.
Sisi tunajua mwanamke wetu.
Nipeleke kwani
Period.
Ngoja kidogo, hebu niambie.
Hao
nipeleke mama?
Hebu niambie.
wazazi ulipeleka
Kwani
Una hakika?
mahali nao.
nipeleke mama?
Ngoja ngoja, amani ulize.
Ni makosa gani?
Wacha tu nikwambie hivi.
Nipeleke?
Hakuna, usimrudishe, ni wako,
Nimrudishe huko?
Utatulia.
lakini mpelekea wazazi mlipeleka nao mahali.
Ndipo.
Ndio.
Hatuna shida na yeye hao
Wacha tu
Hapo ndipo.
wazazi, lakini kwetu
nikwambie madhe, nilikwambia tangu mwanzo onitake usinitake, siko hapa kukufurahisha, sawa?
Hebu kaa chini, hebu kaa chini nikwambie kitu. Muhimu, muhimu, muhimu.
Wewe kama unataka nifanye ati vitu za kukufurahisha, siko hapa kukufurahisha.
Muhimu mwanangu.
Acha.
Kama ukijua siko hapa kukufurahisha wewe.
Wasikia? Wasikia?
Kama ukijua hivyo.
Tuseme hivi.
Siwezi kufurahisha ati ndio ufurahie.
Tunayo njia moja ya kufuata kwamba kuna kuoa na kuolewa. Na naomba mnyamaze, namaanishaje kama sisi hatukuhusika katika kuoana kwa Albanas
Ningekuja kuwaelezea
Na hutawahi husika, na hutawahi
na
baadaye.
husika.
Ningekuja kuwaelezea baba kama wewe.
tayari ushamaliza kuoa, mahari
Kama
Nilikuwa nataka kupigia
ushatoa,
kuhusika hutawahi husika.
simu nikuelezea, najua huwezi nikataa. Huwezi kataa nini uamuzi wako.
mahari ashatoa.
Huwezi kataa uamuzi wako.
Ashatoa.
Wale wazazi waliokula kule, waliokuwa kule ndio walikula nyama ya mahari.
Ashatoa. Aha.
Sisi hatukuonja hata.
Walikuwa wanataka pia wewe kule.
Baba nimekuelezea, nimekwambia ni mbali huyu.
Kwani wao ndio walikuwa na mtu msichana wako ndio alikuwa
Sasa
Haya.
anaoleka?
apeleke msichana tu huko.
Na unaona tukienda huko wewe.
Kufanya nini?
Sasa
Tutaenda.
Kufanya nini?
umejibiwa, ulikuwa unataka baraka, sasa umepata majibu.
Kufanya nini?
Hatutaenda mama.
Kufanya nini?
Ninakwambia tu unanichukia. Hii maneno nimekuambia tujaribu kumalizia, alafu umeita hata baba.
Sijakuchukia, ni matendo yako. Tumejaribu urekebike usikie.
Ndio.
Sasa na usitake kiboko ya dunia.
Ndio.
Usiitake kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Tumekuunganisha kama wazazi.
Ah, na dunia, na dunia.
Na wewe si mtu
Ndio mbaya kuliko yenye ulinigonga.
Tairi masikio, angalia.
Hiyo itakugonga hivi, ukirudi nyumbani utakuwa kuja na rivers.
Mahali pagumu sana Yesu alitoa maji ilikuwa ni katika jiwe, sawa?
Tena. Hapana, hakuna vita ingine kubwa kama hii.
Angalia mahali pagumu sana ambapo panaweza toka maji ndani ya jiwe. Kule mwamba kule wana wa Israeli wakivuka, Mungu anamwambia Musa, chukua mti piga utoke maji. Mahali the hardest place you could get water was in the stone. Sasa hapa hata maji hatupati.
Mimi hata sijui nafanya nini hapa. Mimi hata sijui nafanya nini hapa by the way.
Hapo
Nashukuru niko na baba pastor.
hatupati maji.
Usikii, umeamua ukose kusikiza.
Ndio sababu nasemaje?
So decide. And anyway, it's your choice.
Mimi ndio nasikiza, huyu ndio asikizi.
It's your choice.
Siwezi sikiza.
It's your choice you've made.
Huyu bibi yangu ndio asikizi.
Ni choice yako.
Angalia.
Siwezi sikiza.
Mpende, tujakukataza, lakini mpeleke kwa wazazi.
Angalia. Apenda Biblia huyu, asema apenda Biblia. Angalia, acha nikwambie kitu.
Kabisa.
Hao ni wazazi wako, wewe wasikize.
Nakupeleka kwa Biblia.
Hakuna mzazi wangu hapo.
Siku moja Waisraeli wanamuuliza Yesu aje,
Nasikiza nasikiza nini? Kuna mzazi wangu hapo, wewe sikiza wazazi wako.
Si wazazi wako.
ati mtu anafaa kumpa bibi yake talaka?
Si wazazi wangu, kwani mzazi wako? Ai.
Si wazazi wako.
Nimekwambia siwasikizi.
Akawaambia kile Mungu alichounganisha mwanadamu asitenganishe.
Sikiza kenye unaambiwa.
Sawa? Sasa angalia. Wakamwambia lakini Musa alipatiana watu ruhusa kupeana talaka.
Sikiza kenye unaambiwa wewe.
Akamwambia watu wa wakati wa Musa walikuwa vichwa ngumu.
Sikiza kenye unaambiwa. Wanajifanya watakatifu sana, wanajua neno sana.
Vichwa ngumu. Sawa? Wakiona kichwa kigumu ama wakiona kitu cha aina gani?
Si wanajifanya wanajua neno sana.
Hata ukimuuliza penye imeandikwa ajui.
Hapa babu tutachoka bure hapo.
Kazi yake ni kusema Biblia inasema, Biblia inasema.
Hapo tutachoka bure.
Wacha si mzigo alitaka kubeba.
Sasa si tuseme hivi.
Imeandikwa wapi? Si mtueleze penye imeandikwa.
Si alipenda hiyo mzigo abebe asituletee.
Mnajifanya wasomi, mnajifanya mara malecturer, mnajifanya sijui nini.
We wataka mimi na mamako tuende ama nyinyi mtaenda?
Msiende, nimewakaribisha huku mpaka kesho.
Sasa tutataka kujuaje? Tufanye hivi. Tumekuja jua jambo fulani. Tukajuaje? Bibi yako nishamuona.
Suluhisho ni yako na
Haya, huyu
Umeniona vizuri, umeniona.
haya.
Baba.
Umesema vizuri, bibi yako umeshamuona.
Huyu mwingine uliokota hapa nje, huyo msichana mrudishe kwa wenyewe.
Umeshaniona, umeshaniona na ndio huyo mimi. Ndio huyo mimi, umeshaniona.
Hata asimrudi.
Baba.
Owa na alipeleka.
Unipende usinipende, I don't care.
Una hakika
Umeshaniona.
Ma.
si maid wa hapa chini?
Umeshaniona hiyo si hata nilikuwa maid bora mimi ni maid wa kijana yako.
Angalia.
Unasikia mzae, mimi ni maid wa kijana yako.
Yaani unakaribia mpaka father in law una heshima.
Rudi hapo wewe.
Ataka kunipiga
Mimi ni maid ya
Adabu
jamani.
kijana yake.
kabisa.
Hebu kaa naye niongee na mama.
Wewe usinikaribie, wewe
Ataka kunipiga jamani huyu.
Kaa naye hapo niongee na mama.
usinikaribie wewe. Kaa hapo.
Usimuumize, sitaki.
Ni akae.
Usinikaribie. Achana na mimi.
Mimi sitaki muumizane, kitu cha kuumizana sitaki.
Achana na mimi huyu kijana, achana na mimi.
Baba Gift, ubebe hiki
Mweke guard.
Achana na mimi, songa huko.
tupeleke.
Mshike, mshike. Ah, usitoke hapo dem.
Nini? Mbaya na wewe.
Wacha vita.
Kila kitu utakuwa na
Mbona mtoto vita huyu?
Ubebe hiki tutoke kwanza upeleke nje alafu ukuje.
Bruce.
Chukua kifunguo ndio ufungie kwa gari.
Angalia. Mwanangu tupatie nauli.
peleka ujinga na huko ukasia hii. Unaongea unaongea nini wewe?
Wewe,
Sitaki
Hata
Funika hiyo bakuli
kuongea.
control yake tutaki.
yako.
mama kamelewa.
Angalia.
Hapana, kulewa na nini?
We,
Hakuna.
Sasa kujisasa.
tupatie, hebu tupatieni nauli.
Mimi nikwambie mwanamke wewe.
Acha tumchukue tu.
Ama umpatie mama yenu nauli, mimi nitajisimamia kwenda zangu nyumbani.
Wewe.
Baba.
Ah, gari iko dadia mwezi enda
Wewe.
Baba.
na matatu aje.
Wewe.
Mimi sioni tukilala hapa.
Nye gari iko yeye.
Baba nisikize.
Mnalala hapa.
Ama
Magari umezipaki zote,
Sasa wewe,
Mtalala hapa.
zitapakiwa zote.
tuondolee ufa basi.
unaona kama umejiingiza. Unaona kama umejiingiza.
Si nyamaza hata nyamaza hata wewe. Wewe ndio unamuongelesha wewe.
Funga mdomo.
Wewe unanisumbua wewe.
Hebu toa mkono hapa. Toa hiyo mkono hapa.
Baba Gift.
Funga hiyo mdomo. Wewe nyamaza. Fala hii.
Baba Gift.
Unaongea nini?
Baba Gift.
Usiongeshe mzee wangu wewe.
Haya, msikize.
Acha nikuongeleshe.
Tunamsikiza namsikiza nini?
Baba msikize,
Acha nikuonge.
Namsikiza nini huyo?
msikize huyo.
Wewe ni wachilia, anamwambia nini?
Ongea kitu ya haraka na wewe.
Anamwambia nini? Usimsikize.
Mwambie.
Usimsikize. Unamsikiza nini?
Nyamaza ongee.
Chiriku. Endelea.
Anaongea nini huyo?
Endelea.
Nyamaza, nyamaza ongee.
Wacha nikuwa chiriku asiongee.
Umeona wewe mwenyewe hawezi mcontrol ati ni bibi.
Anaongea nini?
Nyamaza ongee, nakwambia sawa?
Hawezi.
Hawezi mcontrol.
Nyamaza.
Nakwambia nini? Hata sasa anampiga atuonyeshe anampiganga. Umpigi?
Baba Gift.
Wewe akai kupigwa, angekuwa anapiga angekuwa mzuri.
Ni vizuri mmejua. Ni vizuri mmejua sipigwangi.
Angekuwa
Lakini hapigwi.
Vizuri mmejua sipigwangi.
Saa hii ati wajitoa mapepo.
Anapiganga.
Nimesema huyu kijana hakuna kitu ataongea.
Mapepo wataka kupigana leo, kwa mbona upigane?
Huyu kijana hakuna kitu ataongea.
Ungekuwa wapigana kutoka kitambo angekuwa shatulia huko.
Nipe ruhusa nimwekelee, nipe ruhusa nimwekelee.
Na mbona kule mnakaa naye, hujapata ruhusa mkiwa wawili?
Ah.
Ushapata ruhusa ukawa nayo.
Nitakujitoka hapa
Leo
Nimejua tayari.
Simba.
amekushinda, wataka tukusaidie.
Tunajisikia Simba.
Niambie baba, nisaidie. Nisaidie kupiga, nikupigie msichana.
Mimi mwenyewe unajiita baba, umeita
Aibu.
Baba si ni bibi
Eh?
familia au vijana amekuja hapa kama kina nani?
yangu pia.
Ona aibu umejiletea sasa.
Alafu mnampea ruhusa aongee. Mimi ataongea kama nimetoka.
Baba Gift.
Huyo ni rafiki ya huyu
Hakuna kitu ataongea.
Fanya hivi, fanya hivi.
director.
Nani rafiki yake? Huyu director
Haya.
Babako anakuja hapa.
anaongeanga nini? Nini anahusika kwa hii familia?
Saidia. Sawa? Saidia marriage yako. Mamako anakuja hapa.
Wasaidie, saidie nini? Kwanza wewe umeoa.
Saidia marriage yako.
We.
Tafadhali. Chukua huyu side chick wako.
We.
Mazee kuna
Sawa?
Wacha tu nikwambie wewe, huyu mtu ataniita side chick.
atomic.
Mbona ananiita side chick huyu? Huyu
Kuna
Sawa.
mtu ataniita side chick.
Ona.
Sitakubali kuitwa side chick
Na wewe
Baba Albanas, hebu toka hapo.
mimi.
utumie
Mimi huyu mtu ananisumbua.
kaa hapo.
Na Baba Gift,
Awe keti. Baba Albanas.
Wewe ndio unaniita mimi side chick wewe.
chukua mzigo wako.
Keti.
Acha kukasirisha wazazi.
na wewe
Ni nini
Keti.
pia na
mtatafutia laana bure.
Hii ni laana.
wewe
Hii ni laana unajitafutia.
Baba Zani nasikia huyu mtu penye ananiita.
Unajua acha nikwambie, tukitoka kwa hii mlango.
Hii ni laana.
nimekubali uniongeleshe sawa? Mimi nimekubali uniongeleshe sawa?
Baba Zani nasikia penye ananiita.
Nasikia tukitoka hapa.
Oh.
Unajua sijaongea leo.
Dadia mamu ata
Tukitoka hapa.
Mama yenu amekuwa mpole
mamu aende.
Nashika mzee wangu mkono, si tunaenda tuna
sana.
Kwa nini ananiita side chick huyu?
boma yetu. Wewe unataka kuharibu boma yako, haribu, lakini mimi na watoto
Kwa nini huyu kasia ananiita
Sasa unataka wazazi waende
tuko pamoja.
side chick?
wapi usiku? Si umtoe nje kwanza.
Tutaenda. Afadhali tuende kwa hoteli
Mwanangu umefanya
Alafu uje.
ama tuende kwa tutaenda kwa
mahesabu yako, sema
Watoto kalala kwa hoteli.
hoteli.
mwambie.
Tutaenda kwa hoteli kulala.
Asi imejua kama lunch ni ndo mbona umadia
Mama Zawadi, nyamaza kwanza, kuna kitu kingine ya maana nataka kuulizia baba.
Tutalala kwa hoteli.
Tutalala kwa hoteli sisi.
Baba.
Tuende kwa hoteli.
Baba.
Huyu kijana
Hata chakula msitupe.
Baba.
sijui kuniita side chick mimi.
Hatutaki.
Niambie mwanangu.
Hatutaki.
Umekuja huku tupate suluhisho la kimaisha sisi
Ati side chick, side
Kweli.
Pole,
chick.
ndoa yetu.
pole Mama Zawadi.
Hebu nikwambie wewe, usijaribu kuniita hivyo.
Okay? Kuna
Nakusikiza mwanangu.
Tutakosana mbaya sana wewe.
nilikuwa nimeongea na madhe. Mama Gibbs amefunga akaunti zote za kipesa.
Mbona hiyo msiongelee, mbona msiongelee hiyo?
We are not operating. Hatufanyi kazi kwa sasa.
Hiyo ndio jambo mnafaa muongelelee hapa.
Ungependa kuachiliwa zifunguliwe?
Nilikuwa nataka zifunguliwe.
Mule nauli. Haya, tuambie, endelea.
Nataka afungue juu season ya matunda
Ati bakwa kule na mimi. Juu wewe ukulangi.
Zile zimebaki funga pia.
imefika.
Na kama ziko.
Asante baba, nafunga kabisa baba.
Kama ziko funga.
Wacheni tumsikize.
Wewe funga mdomo.
Atajichukia.
Funga mdomo wewe.
Na pia ruhusa bwanako ongee.
Wewe ndio unampeanga ruhusa, wewe ndio unampeanga ruhusa.
Wacha ongee.
Kwani wewe ni nani kwa hii familia?
Baba unasema tunaenda kufunga.
Atapewa ruhusa ongee leo.
Nitatafuta ingine, nitatafuta pesa ingine.
Aongee siku zingine huyu. Siku zingine aongee.
Nitaenda nichukue mkopo.
Leo ndio endelea, endelea.
Unamwambia tunaenda kufunga?
Ha. Zimefungwa.
Baba, hatuna pesa.
Hamna pesa. Na umeniambia umenona sana.
Hata hiyo kisirani unasikia huko ni kama hatuna pesa. Kisirani ya hatuna pesa.
Dadi nimefunga, nikikosa pesa chakula pia watoto nitawaitisha.
Hata nashindwa, eh?
Nashindwa kwani alienda akaungana huko.
Ndawaitisha wajukuu wenu hatalala njaa.
Hebu amalize.
Naona anaendelea mzuri.
Hebu.
Ako na nguvu. Ama mnamlisha bado? Ama mmemtafutia mzee mwingine?
Huyo hakuna siku atalala njaa. Mzee tumtafutie na hakuna siku atalala njaa tukiwa.
Ashafunga akaunti.
Na sasa vile mulianza na huyu scratch,
Wewe niwaachilie.
Na mbona mimi
hata
Niwaachilie mikono yangu.
nalala jana?
huyu anzeni. Si walianza wakiwa chini kwa nyumba za mabati.
Niwaachilie.
Pia huyu na huyu waanzie wapi? Lakini si jasho yao wawili tupelekee kwingine.
Kweli.
Hiyo haiwezekani.
Kweli.
Haiwezekani. Sio ndio uliamua kuoa.
Unajua hii ni kama biashara mbili nimefungua.
Oa.
Zote zitakuja kuniinua nikiwa hapo katikati.
Ndio nakwambia vile mlishikana mkainuka, shikaneni pia uko muinuke.
You married a girlfriend.
Huyu mtu ndiye analeta hiyo maneno yote.
Si hapo mnaongea.
Unagonga mpaka father in law.
Aya.
Hatuwezi kukaa hapa na
Sasa huyu
Huyu kijana ndiye ameleta hizo maneno zote huyu.
mwanangu.
unataka tusimame?
Huyu
Twende zetu.
Albana tusimame.
Sasa Baba Gift, utoe hii mtu nje,
kijana ndiye analeta maneno hizo zote.
Albana tusimame.
ukuje asubuhi tuongee kabla wazazi hawajaenda.
Baba.
Tunafaa tutoke sasa.
Mbona ukamleta?
Si utoke ndio utafanya wazazi watoke.
Mbona ukaleta balaa kule niko?
Hebu vaa.
Mtoe, utakuja asubuhi tuongee.
Hakuna kitu kitasoloviwa hapa kama huyu kijana na huyu wako hapa.
Umeleta balaa.
Hakuna kitu kitaendelea kama wako hapa.
Baba Gift, toa huyu mtu wako.
Vaa tuende.
Tutafanya hivi.
Baba kaa chini.
Wazazi wataenda kulala kwa hoteli juu yenu.
Mimi sijashindwa na kulisha familia yangu. Wasikia?
Niachie huyu. Niachie huyu.
Naomba aje. Asiwezi kuachia hapo. Ulikuwa naye mwaka mzima, nasikia mpaka mmezaa. Sasa tufanye hivi mwanangu.
Mzae kuna kitu anazulisha kama huyu kijana na huyu wa mwenye nimenichika hapa kama
Baba.
Naomba hivi.
wako hapa. Hakuna. Juu ndio amesababisha hii maneno yote.
Ndugu yangu, wakati mmoja utafika, utatembea na mkongojo siku moja.
Haina shida.
Lakini kama siku
Baba.
Haina shida fadhe.
moja utazeeka, utatembea na mkongojo hivi kama mzee mzee utatembea.
Baba zake usitishiwe na baba yako.
Lakini langu mimi ningependa kuona mwanangu ateseki, na singependa uteseke damu yangu. Ondoka A, enda B.
Hata kuku huwa inapiganga makelele saa ile mwiwe inachukuanga
A na B ni gani A?
Huyu ndio A.
kifaranga, lakini sijaiona mwiwe ikikufa.
Angalia mimi nafanyaje?
Hizo laana zako zitabaki tu hapa.
Ninaposema A na B, unajua mkono huu wa umaanishaje?
Haina shida.
Mkono wa kulia, mkono wa kondoo kaa mkono wa kiume.
Hizo zako ni za hizo ni laana za kuku na mwiwe. Hizo ni laana za kuku kwa mwiwe, lakini sijaiona kuku ikipiga nini, ikilani mwiwe na mwiwe kakufa.
Si utoe mtu nje kwanza Baba Gift, tutakuomba si utoe mtu nje.
Hapa
Mzee.
Mikono yangu yote iko na nguvu. Mbona nisishikie hao wote?
hapa hapa, weka gari gea kwenda mbele, lakini yasukumwa nyuma.
Hiyo mwanamke kinajigamba kama nini hapo? Wewe unajigamba kama nini hapo?
Hebu angalia, tufanyeni hivi.
Wewe tulia, ndako iko motoni.
Hey, nakwambia juu leo
Ndako motoni.
Kama sisi tutakaa hapa, mtaondoka nyinyi, mbebe mwende,
ulipitia think twice unajiona sana.
Nakwambia
mtoke, tushamaliza mizigo yetu.
Mimi nikikwambia siwezi bishania.
hicho huyo
Lakini hapa tena,
Ushaona?
Siwezi bishania na wewe think
mchaina
kama tutoke
twice.
wako unaenda kufanya DNA.
tuwawache kwa nyumba yenu, wacha tukalale kwa hoteli.
Nimekwambia siwezi bishania na wewe think
Baba.
Huyo mchaina wako.
twice.
Unasikia Albana?
Atachukua chukua vitu zetu twende.
Think twice wewe pitianga huko chukue za mbao.
Hebu tuletee mizigo zetu.
Chukua tupatie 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 twende.
Baba Gift, nataka wazazi watoke. Wazazi watoke waende.
Tupatie mizigo zetu.
Wewe hapana, mama, mama.
Na si utoe hii kitu yako.
Tumechoka.
Mama, kaeni chini.
Mambo mawili.
Hebu ipatieni
Kaeni chini.
Si utoe hii kitu yako nje.
ingia ndani, chukua
Sawa, nitajitoa. Niachilie wewe nitoke.
Ngoja, ngoja mama.
Niachilie nitoke.
Hebu niletee.
Niachilie nitoke.
Mam, kaa chini.
Kaeni mizigo.
Chini, chini mama.
Niwachilie nitoke. Si mnataka nitoke.
Kaeni chini.
Wacha nichukue mizigo zangu.
Kaeni chini.
Asitoke hapo.
Si wanataka nitoke.
Ndio nakwambia
Mama.
Si mnataka nitoke.
tuchukue mizigo zetu.
Ona.
Naweza watokea.
Baba Gift, toa hii
Fanya
Wacha niwaondokee
kitu nje.
hivi.
mimi nitoke.
Toa hiyo kitu nje.
Fanya hivi. Anamtoa, anamtoa.
Atupatie mizigo zetu tuende.
Tukae.
Wacha
Hapana.
Yeah.
niwatokee.
Twende
Wewe
Wacha atolewe tuongee.
tu.
Wacha niwaondokee.
twende wewe.
Watupe.
Twende.
Wacha niwaondokee.
Hata mjasalimia wajukuu. Wacha atolewe nje muongee na wajukuu wenu.
Wacha niwaondokee.
Sasa kama mambo ya laana
Sasa angalia, msije mkaangusha vitu huko.
Lakini huyu ndiye analeta hizi
Baba Gift, mtoe
Hebu
visirani zote.
kwanza.
usiende huko, usiende huko, usiende huko.
Siwezi enda huko baba.
Mwanangu, kaa hapa, kaa hapa, kaa
Huyu.
Baba, siwezi enda huko.
hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Siwezi enda huko baba.
Sasa
Usiwakaribia au utaki wakuumize.
Kaa hapa. Wacha atolewe nje. Baba Gift, toa mzigo wako nje.
Wewe niachie bibi yangu.
tafadhalini ili tupumzike.
Shika, shika, shika hii, shika mbebe.
Why?
Wacha nitoke.
Shika mbebe hivi.
Ili tupumzike.
Wacha nitoke, nibebe kibeti yangu tuende.
Sawa. Mtoe.
Nitishia.
Pole sana, pole pole, pole pole.
Sawa, tumewaondokea.
Ah, songa uko acha kunishikashikia bibi yangu bana.
Wewe kwanza niondokee.
Hebu kaa kando.
Kaa mbali na mimi.
Wewe.
Hey. Baba zani mbona anabembeleza leo hao watu?
Pole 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 pole. Pole pole.
Mbona leo anabembeleza? Wewe.
Pole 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 pole.
Ai!
Atoke aende.
Jaribu niguze uone.
Oh, unataka kunichapia mimi. Unapiga.
Wewe, Albana.
Hapana, wewe wacha.
Albana.
Mimi nachapia nani
Wewe mwanangu.
Wewe.
hapo stop. Mimi nitoka kwangu.
Hapana.
Nitoka kwangu mimi. Stop.
Hapo siko.
Ebu.
Stop.
Toka baba
Hivyo.
Stop.
Gift, toka.
Mimi nitoka kwangu.
Utalete laana.
Ebu muondoke.
Bagi.
Nienda wapi?
Shika.
Sasa
Leta laana kwa familia. Toka sisi wazazi.
Ndaudhi, ndaudhi.
mwache.
Endete hapo mumasa. Inuka.
Hebu mpeleke kwanza, kwanza mpeleke. Na wewe tabia tuende tikiti ba.
Hapo mumasa. Unanitoa kwangu. Hapo mumasa. Inuka bani kwako.
We.
Wachana nao tunajipanga. Ende kabisa.
Basi.
Funga hapo.
Hapo sawa.
Hebu funga kabisa.
Hapo nipo.
Funga, funga kabisa, funga.
Funga kabisa.
Hapo nipo.
Wewe unaweza kuja na bunduki hapa.
Haya. Hebu kaeni chini kidogo niwaambie jambo fulani ndogo tu.
Ai, we.
Kaeni chini niwaambie jambo fulani. Iko hivi. Nasema jambo la muhimu sana, mulishike. Curse. Mwajua curse nini kwa Kiswahili?
Laana.
Laana.
Laana. Laana inatoka kupitia kwa mzazi hadi mtoto. Mtoto hawezi kupatia laana mamake. Dada kama huyu Ndugu zake aliozaliwa nao anaweza kuwapatia laana. Lakini tuseme hivi, sisi tumwamini Mungu. Usichoke, sababu hatuna kijana mwingine katika huu umri. Itabidi tupige magoti sana ili tuombee hawa watoto, tuwapatie kwa Mungu. Sababu hapa mjini pamejaa magari, ajali. Tungependa siku moja akuje nyumbani na miguu miwili. Kwa hivyo jambo ni tunamjua bibi yake. Mimi sijaona bibi pale. Kama angekuja na adabu fulani, ningesahau kwamba ati yeye alienda na watu wengine, wazazi wengine, akawaambia baba yao alikufa. Tukae kama tumekufa kwa uhai. Hatuko uhai pande hiyo. Uhai wetu uwe hapa.
Kabisa.
Hii ndiyo njia ya mwana wetu. Haijalishi chapati amekaliwa, kurogwa, juju zote vile anazotaka kuziita. Lakini jambo ni hili, hapa hakuna bibi. Nakwambia kutoka my experience, hakuna bibi. Na huyu kijana wako sijui itabidi uniandikie mahali. Hajui kuangalia mwanamke kutoka chini mpaka juu, anaonaga nini? Tegemea anaona nini? Na kama anaona msichana, basi anakosea kuona mdomo pia. Alioa spika, spika si binadamu. Sitaki kumuita msichana wa watu mspika, sipendi kabisa. Sababu mimi pia labda watoto wangu singependa waitwe hivyo. Lakini ukweli ni kwamba hii ni spika tu hufa. Nikiita hivyo mtaelewa. Na kama nilivyomwambia, nimemwambia na kizungu, msemo wa Kinigeria, a frog doesn't run in daytime for nothing. There is always a reason. Atakuja. Mwachie. Kama vile nilikuwa nimesema, magunia fulani utume, hata kama ni 10 mletee huyu. Hayo ya kila akishiba. Huyu wetu huyu. Ile family watoto wote hao wajukuu wangu wale washibe. Kwa hivyo chakula kutoka shambani huyu anapata. Huyu amwangalia, mpatie durua, asipompatia hatujali, tutamlisha. Ni wetu. Ni kweli?
Kweli.
Kwanza hebu tusahau kuhusu huyo mnamuita Albanas kijana wangu. Naweza msahau siku moja, mimi nilisahau kunyonya. Naweza msahau.
Hapana, usiseme hivyo.
Hapana dadi, usiseme hivyo.
Hapana, usiseme hivyo.
Simlaani.
Huyo ni msilaani, huyo ni mtoto wako.
Amenikera, amenikera.
Na wakati unalaani, ukilaani baba Gift pia unalaani Gift.
Mimi siwezi na sitaki kumlaani, lakini najua jambo moja.
Kama shetani.
Tumuombee tu atabadilika.
Amepagawa basi. Hiyo nakubali amepagawa, na kama apelekwi Mathare, jambo ni hili, itabidi tupige magoti sana tumombe Mungu aturudishie kijana wetu. Sahi yuko. Maneno yangu semaje ama mwanaje? Kila mtu kuna jambo anataka kusema, anaweza sema, tusikie. Lakini kwangu mimi kazi yangu imeishia hapo. Nimekuja bure, nimerudi bure. Lakini
Mzee bado sirudi.
nasemaje? Acha nisione nimekuja bure. Japokuwa nimekuja bure narudi bure. Nimekuja kumuona mwanangu huyu hapa na wajukuu wangu, family ya mwana wetu yule, japokuwa naweza semaje, siwezi sahi kusaini cheti chochote kwamba yeye ako normal. Hakuna dalili ya normalcy. Hakuna. Sitaoga mikono. Tutazidi kumwombea.
Kabisa.
Hiyo ndio njia mama, hatuna njia nyingine.
Hiyo.
Sababu hapa
Hiyo ni vita tuko nayo.
hata yeye mwenyewe najua yeye halali. Na ukiona ana kitambi siku hizi ni dawa za Mathare. Hatuwezi jua. Sababu hakuna normalcy hapa. Hilo ni juu yako mama, kaa nalo, ulilalie, ulifikirie. Bwanako atarudi siku moja, sasa hii ameenda. Na sikusema kwenda kwa miguu, hapana. Kiakili ameenda. Siku moja atarudi. Atakurudia wewe. Sisi tukisimama na wewe, wewe si mgeni kwetu, tumekuzaa sisi. Wewe ni sistake yule kijana. Tunachukua hiyo. Badala ya yeye, acha tubaki na huyu. Tulipokuja tumelishwa na yeye. Yeye ndiye ameangalia tumekula nini. Huyu hajui, hata hajajua tumekujaje, tumerudi vipi. Amekuja hata na soda? Hakuna.
Kitu ya mwisho labda naweza taka kusema vile mzee ameongea.
Naweza sema tu tutazidi kuomba na kama wazazi hatutachoka.
Hatutafikisha mtoto hapo mali yuko alafu tumwachilie. Lakini tutapigana na magoti, maombi. Kama ni kufunga tutafunga.
Asante.
Lazima tutapigana na magoti sababu una tumejaribu kumuongelesha. Asikii. Mpaka mzee hata hana hiyo heshima. Asikii. Unaona msichana kama huyu hakuna mahali wanapelekana. Hakuna kabisa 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 kabisa.
Kweli.
Sasa ni maombi tu. Na najua Mungu wa halali na huwa anajibu maombi yote. Lazima Albanas akili yake irudi na arudi kwa boma yake.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Mzee, kuna jambo lingine la kusema ama mama Gift? Kuna kitu nataka kuambia wazazi kabla tujamaliza, pia watu wako pale nje ambao wanakusupport wanakuombea, nataka kuambia jambo lolote.
Kwanza nashukuru wazazi wangu wamenishika mkono, na cha pili baba kukuja hapa iko kawaida, baba yetu anakuwa busy sana na biashara zake, hata ameng'ang'ana kupata hii nafasi, na yeye mwenyewe pia amejionea na macho yake, pia msichana mwenyewe amejionea na macho yake. Sasa ninaweza taka baba ni maombi tu, tuendelee kuombea baba Gift tuone kama atarudi. Bado yule ni mzee wangu na tuko na kipindi gumu sana juu huyu baba Gift hata akirudi hapa nafaa tumpeleke hospitali apimwe na hata akili na hata magonjwa. Yule mwenye ako na yeye, pole kwa kusema hayo, huyu ni kiruka njia huyu. Si mwanamke wa mwanamume mmoja. Sasa itabidi tuone venye tutarudisha baba Gift. Na tusikawie sana asije akapotea kabisa.
Na tutakawia, tutafanya hivi. Tutafanya hivi. Dakika moja. Mimi nafunga macho. Niombe dakika moja. In the name of the Lord Jesus I pray. Separate the true seed from the weed. My son is just my son. I pray in the name of the Lord. Bring our son back to us in a normal way. In the name of the Lord Jesus we pray. Amen.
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 It's okay.
Asante sana mzee. Nashukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki siku zote. Mama Gift. Asanteni sana kwa your cooperation na kutukubalia kuwa katika nyumba yenu. Poleni kwa yale mnapitia, lakini si nyinyi peke yenu. Nataka niwaambie mzee, mama, si nyinyi peke yenu. Kuna familia kubwa kwa mahali na upload link kwa YouTube. Wengi sana wanawaombea, wanaombea ile boma ikuwe pamoja. Na nafikiri tukiendelea hivyo tutazidi kuwa pamoja. Si ndio?
Kweli, kweli.
Yeah, so, yeah.
Kweli sana.
Kweli.
Yeah.
Yeah, so guys, thank you very much for your support, love and yani mnatuonyesha support ingine hatuwezi elezea. So thank you. Keep on subscribing. We appreciate 400,000 subscribers like I said before we start. Thank you. Tufikishe na 200. Wacha adui abaki kuongea, rafiki abaki kutusupport. One Kenya, one love.
Asante. One love.